Na katika viumbe wenye elimu na uzoefu wa muda mrefu, Ibilisi. Hapo kishatengeneza divergence hapo, ujue. Wewe unasema mpira unachukua time ya watu wanaacha sala na hauna mahusiano na kamari. Wewe inaonyesha uko mbali sana katika ulimwengu. Mpira ndo kamari yenyewe. Watu wanabeti sana huko. Zote ni aina za kamari tu hizo. Wewe unaona mtu mchezaji wa mpira ana pesa kuliko rais wa Afrika. Hizo pesa zinapatikana wapi? Ni nyenzo za shaitani. Katika Suratul Israi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutusimulia mkasa wa shaitani na Adam, kasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina. Tulipotoa agizo kwa malaika wampe heshima Adam, malaika hawakugoma, walimpa heshima Adam, isipokuwa Ibilisi alikuwepo kwenye audience, ingawaje si malaika, yeye kakataa na akahoji hivyo, mimi ndo wa kumpa heshima kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Qala, akasema Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Araaitaka, umeiona hiyo lugha? Anamwambia Allah, Ibilisi kiumbe anamwambia muumba wake, unajiona ndo umefanya maamuzi ya sawa hivi? Mimi niko hapa for so long, huyo newcomer anaumbwa, mie namuona. Sasa badala yeye kuniheshimu mimi, mie ni muheshimu yeye. Ndo unajiona umefanya maamuzi ya sawa? Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unaona maamuzi yako juu ya huyu ambaye umemtukuza kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawapoteza kizazi chake wote, watanishinda wachache tu. Alijua wako wengine watakuwa maasumin, hawawezi, wanahifadhi na kinga ya Mola wao. Hao ndo waliosema watamshinda. Wengine akina sisi, mimi na wewe, asiye cha mtoto tu anatuweza. Qala dhhab, Allah akaambia potelea mbali, maamuzi yangu ndo hayo, huyu muheshimu, ana hadhi kuliko wewe. Laman tabi'aka minhum, na ninakuthibitishia ahadi utakwenda kuwapoteza, sawa, it's okay. Lakini laman tabi'aka minhum, atakayekufuata wewe katika kizazi cha Adam, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, kuna moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu muwafaka mulioasi maagizo yangu, wewe na watakao kufuata. Nifahamiana? Halafu Allah akampa na nyenzo Ibilisi, fastafziz man istata'ta minhum, nenda kawashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam, kafanye kazi utakavyoweza kuwashawishi watoto wa Adam, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Wanawachuoni wengi wanasema sauti ya shaitani ni music. Kwa hiyo hata mie na wewe sometimes tunaweka headphone humu, utamkuta mtu anayumba yumba hivi vitu vinamuingia. Wa ajlib alaihim, alafu kajipange dhidi yao, bikhailika wa rajilika, kwa kutumia jeshi lako. Hapo katumia religion, katumia military terminologies Allah. Wa ajlib alaihim, nenda kajipange dhidi ya watoto wa Adam, bikhailika wa rajilika, kwa kutumia jeshi lako la farasi na jeshi la wenda kwa mguu. Zamani huko hakukuwa na mambo ya machinery, hakukuwa na vifaru wala ndege wala nini. Kwa hiyo kuna kikosi cha wapanda farasi, kikosi cha watu wa mikuki, kikosi cha watu wa panga, kikosi cha watu wa mishare, ndo kama hivyo. Kwa hiyo khail, horsemen ni wale ambao wanaenda vitani wakiwa wamepandia farasi. Rajil ni watu ambao wanaenda vitani lakini wanatembea na mguu na silaha zao wamelodi za mikononi. Kwa hiyo kajipange vizuri, kaweke safu ya vikosi vyako, waandame watoto wa Adam. Tumia vikosi vyako vya wapanda farasi na tumia vikosi vyako vya wenda kwa miguu. Washarikuhum fil amwali wal auladi, na nenda kawashirikishe sana katika kupenda mali na watoto.
Kuliko kunijali mimi na kunifahamu. Waidhum, alafu nenda kawaahidi ahadi zako za ajabu ajabu mbalimbali. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na wanadamu hawaahidiwi na shaitani jambo lolote isipokuwa huwa anawadanganya. Shaitani hatimizi ahadi zake, Allah ndo anayetimiza ahadi zake. Sasa suala la mtu kutaka kuwa tajiri, athari yake ni kwamba umuasi Mungu. Watu wapuuzi wapuuzi tu ndo wanaokuwa matajiri, na wakati mwingine mpaka hao wanaoitwa Waislamu wakiwa wanalowea utajiri, wanakwenda kuuomba huko kuna kuomba utajiri, wanapewa na masharti, wanayakubali masharti, wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si lazima uambiwe ile kamari tu ya kucheza kizamani. Kadiri zama zikenda, mambo yanaboreshwa, yananoga zaidi. Umenifahamu? Kwa hiyo mpira una asilimia kubwa ya watu kucheza kamari ndani yake. Nasikia gemu ikija hapo ya watani wa jadi amani, na ukaambiwa tiketi ziko chache, mtu tangu adhuhuri yuko uwanjani pale, kishachukua na akiba ya vyakula vyake vya kutafuna pale. Adhana hata akisikia hatoki, atakosa siti yake. Adhuhuri yuko pale, laasiri yuko pale, magharibi inampita, sijui isha tena ndo anakuja kulipa zote au vipi? Au mwingine anasema ndo zimetoka hizo za leo, Mungu mwenyewe anajua. Haya, kuna swali jingine? Inatosha naona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahma bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.